Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa MP Yunja. Sasa katika kusema kwamba MP maana yake yani mtumishi wa Mungu Paulo Yunja. Mimi ninafanya kazi na kanisa la Africa Inland Church. Mahali ambapo nilipo nafanya kazi sasa, eneo husika ni Kinyerezi. Na kwa kweli ningependa nikuambie tu unaweza ukanipata kwa urahisi mno Kinyerezi katika kanisa la AIC. Na pia namba za simu zangu ni 0754 877 290. Narudia namba za simu 0754 807, sorry, 0754 877 290. Hizo ni namba za simu yangu. Ninapenda kukutakia heri ya mwaka huu 2024, na ninataka kwanza tuombe kabla sijaanza kuzungumza zaidi, kwa sababu nitazungumza kwa namna ya neno la Mungu katika kukutakia heri ya mwaka huu. Ninaomba tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninakushukuru na kulitukuza jina lako e Mungu kwa fursa nzuri ambayo Mungu umetupatia pamoja ili kusudi Mungu kusikilizana katika neno la Mungu na kusikia baraka zako Bwana. Wewe uliyetuvukisha mwaka huu kuweza kuingia na kuwa mwaka wa baraka kwetu. Jina lako litukuzwe na tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Ninakuomba Mungu uweze kumbariki msikiaji, bariki napokuwa nalitoa neno hili, uweze kumjenga kila mtu e Bwana anayenisikia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sasa ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu alitulinda mwaka uliopita 2023. Amekuwa pamoja nasi kwa nguvu zake nyingi. Inawezekana mwaka huo 2023 umepita katika changamoto nyingi sana, lakini Mungu amekulinda na umefika hapa. Kweli umekuwa na huzuni, umekuwa na machungu mengi sana ambayo yamekufanya aidha uchoke kabisa na mpaka huna nguvu tena ndani ya mwili wako. Lakini kuna mwingine wewe ambaye umeweza kuvuka mwaka 2023 ukiwa na furaha na nguvu na mafanikio ya pekee sana. Kwa hiyo ndani ya moyo wako una amani na furaha kubwa mno. Bado watu, makundi haya mawili ya watu tunaweza kuwepo kabisa. Sasa leo mimi ninapenda nikutakie mwaka huu ambao tumeuingia wa 2024, nataka nikutakie heri. Na katika kutakia heri, kutakia baraka katika mwaka 2024, ninataka tu niweze kutakia mwaka huu katika mambo matatu makuu ambayo ni muhimu. Na ukiniuliza MP umezungumza nini, nitakwambia nimesimama hapa au nimeketi hapa leo kukutakia heri ya mwaka huu 2023, ukawe mwaka wenye nguvu kwako na baraka, na utembee na Mungu tena katika mwaka huu. Lakini nataka nikupe mambo matatu ya msingi ambaye wewe mwaka uliopita ulichoshwa na mambo mengi na mpaka huna nguvu tena ya kuweza kuwa na furaha ya kuendelea. Na wewe ambaye umekuwa na nguvu sana za kuweza kuendelea kwa sababu ya jinsi Mungu alivyokubariki, wote nini nataka niwape mambo matatu yatawafaa kwa pamoja. Jambo la kwanza ambalo ninapenda nikutakia heri na nikupe jambo la kwanza la msingi ambalo utembee nalo mwaka huu 2024 ni imani. Jambo la pili, ujasiri. Jambo la tatu, uvumilivu. Mambo matatu. La kwanza imani, la pili ujasiri, na la tatu ni uvumilivu. Nikianza na lile la kwanza kwa kulizungumza kimaandiko katika Waebrania. Kwa nini nimekwambia kwamba jambo la kwanza ambalo ninataka nikutakie heri na ulishike litakuwa nguzo kwako katika makundi yetu haya mawili, upande wote uliko, ni imani. Biblia inazungumza nini? Biblia inakutaka uwe na imani. Katika Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 38. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Mstari wa 38 Biblia inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Tumeanza mwaka kuushika tayari, lakini Mungu anasema utaishi. Utaishi, kuishi tutaishi. Lakini anasema kuna kundi la watu wenye imani na wanaishi kwa imani. Mungu anasema hivi, hao watu wenye haki wangu wataishi kwa imani. Hivyo 2024, jambo la kwanza ambalo unapaswa kuwa nalo ni imani, na maisha ambayo unapaswa kuishi nayo katika mwaka huu ni ya kiimani. Kwa nini imani? Biblia inaendelea hivi katika mstari wa 6 sura ya 11 Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Ndio maana nimekuuliza kwa nini imani? Kwa nini tukae kwa imani katika mwaka huu 2024? Ni kwa sababu imani inazungumzwa katika mstari wa 6 sura ya 11 Waebrania, nasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Nimekwambia la kwanza la muhimu ambalo unapaswa kuwa nalo, rafiki yangu katika Mungu, kwamba unapaswa kuwa na imani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ukiwa na imani unampendeza. Utembee kwa imani ili umpendeze huyo Mungu ambaye anakupa uzima, anakupa biashara kwenda, anakupa watoto, anakupa mume, yeye ambaye ukimfurahisha yeye anakubariki, anakuinua kicheo, anakulinda masomoni, anakubarikia ndoa yako. Yeye ambaye anakulinda ukisafiri, anakupa afya na furaha na amani, na anakuzungukia kwa nguvu zake. Na hivyo unataka afurahi? Maana imesema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hebu angalia, kama huna imani haiwezekani. Haikusema Biblia kwamba pasipo pesa haiwezekani. Biblia haikusema kwamba pasipo mavazi mazuri haiwezekani. Imesema hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ndio maana nimekwambia jambo la kwanza la msingi na la muhimu ambalo nataka kutakia liwe la heri kwako ni imani, kwa sababu imani pekee inaweza kumpendeza Mungu. Sasa kama pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu na tunahitaji imani, sasa imani ni kitu gani? Katika sura 11 mstari ule wa kwanza inasema hivi, Waebrania sura 11 mstari wa kwanza unasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na hakika. Imani ni tendo la kuishi kwa hakika. Kwa hivyo ninapokuambia jambo la kwanza la msingi, uwe na imani mwaka 2023, na kwa maana kuna sababu zifuatazo. Moja, utampendeza Mungu ukiwa na imani. Maana ukikosa hiyo imani haiwezekani kumpendeza, utampendeza Mungu. Na mbili, imani ni kwamba ni kuwa na hiyo hakika, uwe na hakika, kwa uanze kuishi maisha ya hakika, ya hakika kwa kila jambo ambalo unifanya. Una hakika utauvuka mwaka. Nina hakika nitafanikiwa katika biashara yangu. Nina hakika nitapata ile ngazi ya elimu ninayoitafuta. Nina hakika. Ni lazima uishi kwa hakika. Na ukianza kuishi kwa hakika, unaishi kwa hakika kwa sababu una Mungu, basi Mungu atafurahi. Kwa maana imeandikwa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo nikiwa na imani, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni baada ya mambo yanayoonekana na yasiyoonekana. Kwa hiyo hata kabla hujaona, uamini Mungu atakufikisha. Amini Mungu atakusaidia. Na sasa shika hilo jambo la kwanza la msingi. Kuna mifano mingi katika Biblia, watu ambao waliweza kuishi imani na wakampendeza Mungu sana. Kuna mtu anaitwa Henoko. Henoko yeye alihamishwa na Mungu asione mauti katika dunia hii, asione mauti. Na kabla ya kuhamishwa hiyo Henoko kabla ya kuhamishwa alishuhudiwa kuwa amempendeza Mungu, alishuhudiwa. Sasa Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maanake huyu Henoko alikuwa na imani na alishuhudiwa na watu, alishuhudiwa kwamba anampendeza Mungu. Huyu mtu alimpendeza Mungu mpaka Mungu akaamua kumhamisha asione mauti. Hebu angalia, Mungu anafurahi kiwango cha kukuhamisha akamtoa mzima mzima katika dunia hii ili asione mauti. Mwaka huu Mungu atakuepusha na mambo mengine ambayo ni magumu kwa sababu umemfurahisha kwa imani yako. Umemfurahisha kwa imani yako. Maana imeandikwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, lakini kama akisitasita, mimi sina furaha naye. Biblia inasema sina furaha. Mungu anasema sina furaha naye mtu ambaye akisitasita katika swala zima la kuhusiana na imani yake, lakini mwenye imani anampendeza Mungu. Henok aliweza kuhamishwa. Katika sura ya 11 mstari wa 5 unaona Henok alichukuliwa kabisa kwa sababu alimpendeza Mungu. Lakini unamwona pia mfano mwingine katika sura ya 11 ya Ibrania kwamba kuna mtu anaitwa Nuhu. Nuhu alipoonywa na Mungu au alipoelezwa na Mungu kuhusiana na mvua kubwa inayokuja mbele yake kwa ajili ya kuiangamiza dunia, Nuhu akaambiwa ajenge safina, wala hakusubiri aione hiyo mvua inyeshe kwanza. Nuhu alichukua hatua kabla ya hiyo mvua kuweza kuanza kazi yake. Biblia inamshuhudia katika hiyo Waebrania sura ya 11 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Yeye alianza kutengeneza safina, akaiokoa familia yake, aliokoa familia yake kwa imani, alifanya maandalizi. Kuna watu wanataka waone kwanza, lakini yeye kabla hata hajaona, alipomsikia tu Mungu tayari aliweza kuanza kufanya kazi. Anza kufanyia kazi hata mambo hujayaona. Panga mipango yako, iweka tu kwenye plani, mwamini Mungu, anza kufanya kazi dhidi ya mipango yako ili kuokoa familia yako. Ndio maana nakwambia mwaka huu tembea kwa imani. Una imani kwamba utajenga nyumba kubwa? Anza plani sasa hivi ili kusudi uitengenezee nyumba ya familia yako maisha mazuri yajayo. Una imani kwamba familia yako wanataka kuwa wasomi? Anza kujiandaa leo. Anza kujiandaa leo. Una imani kwamba unaamini kwamba Mungu atakupa mke, wewe ni kijana wa kiume, basi anza maandalizi sasa. Ile yule mama akifika atakuta uko mahali sahihi na salama kabisa, na yeye atafurahia maisha. Huyu Nuhu alianza kujenga safina alipoonywa tu, mstari ukiangalia, alipoonywa tu tayari akaanza, wala hakungoja kuona. Na mtu mfano mwingine ambao nataka niufanye kwa mwisho katika mifano mingi ya watu wenye imani ni mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu katika sura ya 11 ya Ibrania mstari wa 8, pia 11 mstari wa 8 anazungumuza, Biblia inamwongelea huyo kwamba alipoitwa kwa imani, Ibrahimu alipoitwa na Mungu tayari alikubali, alianza safari kwenda kwenye nchi ambayo mwenyewe hata hakujua, lakini alimwamini aliyemuita. Mstari wa 8 sura ya 11 inasema hivi: kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani watu walianza safari. Kwa imani anzisha kitu. Kwa imani anza safari ukimwamini Mungu kwamba atakutimizia. Kwa hiyo ninakutaka mwaka huu 2024 shike jambo hilo, tembea kwa imani rafiki yangu katika maisha yako, na Mungu hakika atakuwa na wewe. Alafu utampendeza Mungu kwa sababu utatembea kwa imani. Jambo lingine ambalo ni la pili nilisema ni ujasiri. Tuseme wote ujasiri. Katika mstari wa 35 sura ya 11 ya Waebrania, Biblia inasema hivi, mstari wa 35 sura ya 10 ya Waebrania inasema hivi: basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa sababu una thawabu kuu. Ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo, kundi la watu ambao pengine katika mwaka 2023 tumepitia changamoto nyingi, tumechoka, tumekata tamaa. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakawa yametukatisha tamaa.
Ninakuomba inuka. Mungu anasema hivi, usiutupe ujasiri. Aidha ulichekwa ama ulionekana kama ufai mahali fulani, mwisho wa siku unajiona sifai mimi, ujasiri umepotea. Inategemea kuna wamekutamkia maneno, hata huna ujasiri tena, hujiamini tena, haujui tena kwamba nina kipawa hicho, nina uwezo huo, ninaweza kufanya biashara, ninaweza tena kuapply kazi. Yawezekana umevuruga mahali fulani ukafukuzwa kazi, usiutupe ujasiri. Yawezekana umeomba kazi huko na kule, mwisho wa siku umekata tamaa, umekasirika kwa sababu umetembea sana, umefanya applications nyingi sana, lakini hakuna majibu. Usiutupe ujasiri. Biblia inasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri una thawabu. Sasa ukikiacha kitu chenye thawabu, kitu ambacho kinakupa thawabu, ukakiacha, unatarajia nini? Nikutakie mwaka, amka tena pale ulipo, anza safari tena pamoja kwa imani. Shika hiyo imani nimezungumza mara kwanza. Jambo la kwanza ambalo ni la pili yake, nimekwambia ujasiri. Biblia inakwambia usiutupe ujasiri wako. Kama uliweza kuanzisha biashara na marafiki zako na wakudhulumu, ni kweli kabisa umepoteza ujasiri, umekosa mtu wa kumwamini tena. Jiamini mwenyewe, simama. Kuna darasa pale ambapo ulikuwa umeanguka, simama tena, anza safari kwa ujasiri tena. Ninaamini utainuka. Kuna watu pengine wamekuvamia wakakupotezea vitu vyako vingi, lakini unalia tena, umerudi kwenye maisha ya chini. Labda nyumba yako imeanguka kwa mafuriko ya maji, inawezekana umekoswa tena ujasiri. Biblia inakwambia inuka, fanya ujasiri tena, usitupe ujasiri. Vingine vyote vinaweza kupotea, ila unaambiwa usitupe ujasiri. Vingine vyote unaweza kuvitupa, lakini ujasiri usiutupe, kwa sababu ujasiri pekee ndio utakufanya upenye mahali ambapo wengine wanaogopa. Wewe utapenya kufanya jambo lililo zuri la maana. Uwe jasiri, uwe na nguvu, inuka, endelea mbele. Inawezekana kwamba umetenda dhambi, umemkosea Mungu na unajiona kwamba Mungu amenikasirikia, amenichukia, hanitaki tena. Usiutupe ujasiri. Bwana bado anakuita. Madam amekuvukisha mwaka, amekuleta mwaka huu, basi Mungu amekupa nafasi nyingine ya kutubu. Usipoteze ujasiri, simama kwa ujasiri, omba toba mbele za Mungu, mwambie mimi ni mwenye dhambi. Mungu atakusamehe, na Mungu wa mbingu akikusamehe unakuwa na uhuru. Unaona watu mbalimbali kwenye Biblia walikuwa watu wenye dhambi, tupo tulikuwa nao, lakini mpaka sasa wapo wengine ambao wamekwisha kusamehewa na Bwana. Bwana yupo kwa ajili ya kukutakasa, usikate tamaa. Pengine kanisani umekuwa mtu wa kukosea mara kwa mara, nikusihi kwamba inuka, usitupe ujasiri, rudi madhabahu ile, mwambie Mungu na Mungu atakusaidia kutia moyo. Wewe ni kijana bado unaona wenzako wanafanya mambo makubwa mpaka unakata tamaa, unasema mimi siwezi kujenga ghorofa kama hii, siwezi kununua gari kama hii, mimi siwezi, mimi ni nani? Na hata wanakucheka, unaona wamefanikiwa mpaka unakata tamaa. Unajua kuna watu wanafanikiwa mpaka wewe ambaye bado hujafikia hizo hatua unajiona mpaka ufai, huna ujasiri tena. Hapana, usipoteze ujasiri, bali wale wakuencourage, wakutie moyo ya kwamba one day nitafika mahali pale. Kwa simama uende nao katika mwaka wa 2024 na kutia moyo katika jambo la pili hilo kwamba usiweze kuutupa ujasiri, maana Biblia inasema msiutupe ujasiri kwa maana una thawabu kuu. Ulikuwa na wito wa kumtumikia Mungu, ulikuwa na wito wa kuwa mchungaji mkubwa, ulikuwa na wito wa kuhubiri Injili, ulikuwa na wito wa kuigiza, ulikuwa na wito wa kuweza kuwa mwanamichezo ama mwimbaji. Usiutupe ujasiri kabisa. Wewe simama, endelea. Mada Mungu amekuvukisha na amekuleta mwaka huu, ana sababu na wewe bado anakuita. Na usiutupe ujasiri wewe ambaye ni muombaji. Pengine umekuwa muombaji lakini umefika mahali umechoka, umefunga na umefika mahali majibu hayatokei, ujasiri unapotea. Usiutupe ujasiri wako kabisa, na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tena na tena. Mchungaji, mimi nimeomba sana Bwana, nimeenda pale Bwana na huko na nimetoa sadaka nyingi, na sasa najiona kama. Usiutupe ujasiri, maana ukitupa ujasiri thawabu yako inapotea. Kwa hiyo dumu katika hiyo, endelea kuwapo katika kusanyiko, endelea kudumu katika uaminifu wa kumtumikia Mungu, kwa sababu hiyo Mungu amekuwa mwaminifu kwako, na wewe ujasiri huo uwe nao kwamba Mungu alinipa pumzi Na huyo ndio tajiri mkuu duniani, Mungu wa mbingu mwenye vyote hivi. Usiwe na wasiwasi kwa sababu ya kuwatazama wengine. Wewe ni wa thamani mno, ujasiri wako ni wa msingi mno, na bado jamii ina uhitaji. Wewe unataka kuwa kiongozi wa serikali, labda ngazi ya juu ama ya chini, mwanasiasa mzuri, usiupoteze ujasiri. Umepigwa vita katika kazi yako ya uongozi kabisa, usiutupe ujasiri, endelea kuwa jasiri. Umetishiwa, watu wamekutishia, utatuona, tutamuua, tutamuondosha, tutamfanya. Usiutupe ujasiri. Mwenye maisha yako yako mkononi mwa Mungu. Wasaidie hata watu wanaotamka hivyo, iko siku moja wataanza kuongea kingine pale utakapoendelea kuisaidia jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ni jambo langu ambalo la pili nakutakia heri, utembee nalo katika miezi 12 hii ya mwaka 2024. Nimelitaja hata mwanzo ni uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu. Katika hili jambo liko katika Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 36. 36 mstari huo unasema hivi, mstari wa 10 unasema kwamba maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana mnahitaji saburi, mnahitaji saburi. Kwa maana nyingine neno saburi ni uvumilivu, subira. Mnahitaji uvumilivu. Na kwa sababu hiyo mwaka huu unapaswa kuwa mvumilivu. Baada ya kuwa na jambo la kwanza imani, halafu cha pili uwe na ujasiri, la tatu ninakutakia heri kwamba uwe na uvumilivu. Watu wengi sana wanafeli kwa sababu wako na uvumilivu. Angalia tu hata kusoma kwenyewe, unaona miaka ya kusoma inakuwa mingi mno, una haraka zako, unaacha elimu, unaacha kuikamilisha, unaacha kukipata cheti chako kwa sababu unakosa uvumilivu. Kuna watu wanakusumbua sumbua kidogo tu, wewe unazira, unaacha. Kuna watu umewatupa wengi sana ambao labda pengine ungeendelea kuvumilia, mtu ambaye ni mzuri sana. Kuna watu wanakana uchumba kidogo tu, basi aisha kataa, aisha goma, basi kwa heri tena, mimi sina hamu na wewe tena. Uvumilivu unahitajika. Kuna watu kwenye ndoa anakaa muda mfupi, uvumilivu anaondoka. Biblia inasema mnahitaji uvumilivu. Kama Biblia inatambua uvumilivu, uvumilivu maana yake umekuwepo kwa sababu ya mambo magumu unayopitia. Hali unayopitia ndugu yangu ni ngumu, ya maumivu, unahitaji uvumilivu. Kwa nini? Biblia inaendelea kusema mstari wa 37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana, umebaki muda kidogo sana, yeye ajaye anakuja. Jambo lililo zuri linakuja, jambo jema linakuja. Unahitaji uvumilivu. Heri yangu ambayo nakutakia rafiki yangu, mama, baba, kaka yangu, kiongozi wa serikali, kiongozi wa kanisa, askofu na mtume na nabii, mwombezi, watu wote hawa ninawatakia heri ya kuambia kuweni wavumilivu. Pengine mmetukanwa sana na mmeambiwa pengine kwamba mafunuo yenu ni ya bure, hayafai chochote, nini na nini. Unahitaji uvumilivu. Maada Mungu alisema na wewe, Mungu atakuthibitisha katika jamii ya watu. Kuna wengine kwa sababu ya umri wenu tu mdogo, huyu atatuambia nini? Watu wamegoma kukusikiliza kwa sababu ya umri wako, wengine kwa sababu ya elimu, wanakupima kwa elimu, lakini Mungu ameimpact kitu cha nguvu sana ndani yako. Unahitaji uvumilivu. Usishindane na hao watu, bali msikilize zaidi yeye ambaye amekupa hiyo nguvu au hayo mafunuo. Biblia inasema mnahitaji, kwa maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mtapata ahadi ya Bwana. Kwa sababu hiyo kitambo kidogo tu kinakuja. Na mstari wa 38 unasema hivi katika sura ya 10 wa Waebrania, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Hilo swala nimeliongelea hapo juu. Kwa hiyo mambo matatu nirudi kuyarudia. La kwanza nimesema ninapokutakia heri ya mwaka huu, unahitaji na kutakia heri katika mambo matatu. La kwanza, uwe na imani, na katika imani hiyo utampendeza Mungu. Katika imani hiyo hiyo utaweza kumfanya Mungu wa mbingu na nchi afurahi, na Mungu akifurahi bado atakusaidia. Nimekupa mifano ya kina Henok Alichukuliwa mzima mzima kwenda kwa Mungu kwa sababu alishuhudiwa ya kwamba alimpendeza Mungu, na imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo jamaa alikuwa na imani akamfurahisha Bwana. Ishi kwa imani mwaka 2024. Lakini nimekupa mfano mwingine mzuri wa mtu anaitwa Nuhu. Yeye alijenga safina akaiokoa familia yake kwa imani. Hakutaka kuona kwanza mvua, alipoambiwa aliamini. Neno la Mungu kilisoma, liamini na nenda nalo mbele ya safari. Na Ibrahimu, nimekupa mfano wa Ibrahimu, naye aliyeelekea jinsi alivyoelekezwa na Bwana. Kwa hiyo jambo la pili nimesema ni ujasiri ambao unahitaji kuwa nao. Kwa nini ujasiri una thawabu kubwa? Na nimekwambia mistari yake, na ujasiri unauhitaji kwa sababu 2023 yawezekana kama nilivyosema umepitia mambo changamoto kubwa. 2024 bado unauhitaji ujasiri. Inuka, songa mbele kwa sababu jambo jema lipo. Uvumilivu, usikate tamaa. Mwaka jana ulilima na mwaka jana hukupata chochote. Vumilia, mwaka huu pia unaweza ukafanikiwa sana. Mwaka jana ulianzisha biashara ikaanguka, mwaka huu inaweza ikawa vizuri. Vumilia, anza, endelea, fanya zaidi hapo ulipo, na Mungu ataendelea kukusaidia na Mungu ataendelea kukutia nguvu. Nikuombe, nitake kukuombea wakati huu ulio mzuri, kwa sababu ni wakati unafaa sana. Mwanzoni tu mwa mwaka huu nikikuombea, na Mungu atakwenda kujibu maombi yangu ukishika na kutembea katika mambo hayo matatu. Wapo watu wamelala kitandani mpaka sasa, ni kweli kabisa, maana imewaisha wagonjwa kabisa. Pengine wewe ni mgonjwa mno, bado Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Pengine umepigwa magonjwa mpaka kabisa uelewi, umepimwa na maji yametoka. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo, usipoteze ujasiri, usipoteze imani, wala usikate tamaa. Kuwa na uvumilivu, na Mungu wa mbingu na nchi anaenda kubadilisha, kwa sababu yeye ajaye anakuja. Nataka nikuombee wewe ambaye unahitaji utembee kwa imani, unahitaji ujasiri wako urudi. Endelea kusafiri kwenda nje ya nchi, endelea kupata marafiki zako wengine, endelea kuwa mwandishi wa vitabu, endelea kufanya jambo ambalo unalifanya. Nataka nikuombee. Kama uko tayari kukuombea, basi ninakwenda kukuombea wakati huu, kwa sababu neema ya Mungu iko pamoja na wewe, na Mungu hakika atakubariki mno. Mimi ninataka siku moja unishuhudie kwamba mpasta, ni hakika kabisa Mungu amenisaidia. Na mimi ninatamani usonge mbele, ninatamani unyanyuke, ninatamani sababu yako isiwe sababu ya kukufanya ukae pale ulipo. Sababu yako iwe chanzo cha kukunyanyua kwa imani peke yake. Sababu yako ambayo ni ngumu iweze kukupaisha mbele, kwani wenye sababu nzito walikuwepo, rafiki yangu. Mungu wa mbingu akurehemu na akusaidie. Ninaomba tuombe huku ukikumbuka mambo matatu. Simama tuombe rafiki yangu katika jina la Yesu, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Ninaomba tuombe na wewe ambaye ulikuwa umechoka, na tuombe na wewe ambaye ulikuwa umefanikiwa sana mwaka 2023 ili ufanikiwe tena. Usiwe na hofu yoyote, bali uendelee kuwa na imani, uendelee kuwa mvumilivu na uendelee kuwa na ujasiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninamwombea rafiki yangu katika mwaka wa 2024 aweze kushika imani, atembee kwa imani mwaka huu, kwa sababu ni imani pekee Bwana inakupendeza. Mungu, imeandikwa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Huyu ndugu anataka kukufurahisha, kukupendeza mwaka huu. Hivyo Mungu tembea naye ili kusudi Mungu akufurahishe, kama akina Enoch, kama wengine akina Nuhu walivyofanya wakakupendeza Bwana. Mungu wa mbingu nasema, tazama mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita sina furaha naye. Naomba ndugu yangu wa kike, wa kiume, kijana, mtoto, baba, askofu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mwalimu wa neno la Mungu, missionary, ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo, aliye ndani ya nchi na aliye wa nje ya nchi, lakini yuko Tanzania. Bwana, watie nguvu watu hawa, maana watakupendeza wewe Bwana katika habari ya kutembea kwa imani. Mungu, ninaomba ujasiri ukaendelee kuwako ndani yao, iwe heri kwao. Ujasiri ukaendelee kuwako mkubwa, ujasiri wa kufika hata mahali ambapo Mungu umewaeleza na kuwaelekeza. Ninaomba kwa jina la Yesu ukawainulie ujasiri. Ninaomba Bwana ukawatie nguvu, uvumilivu ukaweko ndani yao katika mambo mbalimbali wanapopitia magumu, uvumilivu, subira, wakasubiri ili kusudi mambo yatimie, wasiwe na haraka, bali wakungoje wewe Bwana mtakatifu, kwa maana umeahidi. Wewe si mtu hata useme uongo, ni Mungu ambaye ukisema umesema. Hivyo Mungu, ahadi zako Mungu watu hawa wakazipokee. Shukuru kwa nafasi na fursa hii, mimi kama mtumishi wako Bwana, Kunipa neema ya kuhubiri wakati huu na mzuri na mwanzoni mwa mwaka huu. Jina lako Bwana likapate kutukuzwa, kwa kuwa wewe Mungu mwenye rehema na fadhili. Hakika wewe ni Mungu ambaye utakuwa na sisi siku ya leo ambayo Mungu imebarikiwa tarehe 4 mwaka huu 2024, mwaka mwezi wa kwanza, utukuzwe milele. Ninaamini kwamba Bwana umenisikia na umejibu maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bariki kanisa, bariki media hii, bariki mmiliki wa media hii. Mungu kamtie nguvu, uendelee kumtumia. Naomba neema kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Amen. Mungu akubariki sana. Asante.